Ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Leo tuko hapa sisi kama Baraza la Sanaa Taifa BASATA kuwaunga mkono wenzetu Mahali Sokoni ambao ni wadau wetu, wamesajiliwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA na wamepata kibali cha kuendesha tukio hili kama wadau. Lengo la tuzo hizi za muziki, tuzo za muziki wa Injili Tanzania ni kuibua vipaji vipya vya muziki wa Injili, lakini vile vile kuchochea chachu katika muziki wa Injili. Na kama alivyosema mwandaji katibu hapa kwamba lengo la hizi tuzo sio kwa kuangalia ule nani tuseme umaarufu wa msanii, hapana. Tunaangalia ubora wa kazi za muziki wa Injili ambazo wasanii wa muziki wa Injili walizitoa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 mpaka 24 mpaka tarehe 31 Disemba 2024. Kwa hiyo tunawasihi wasanii wa muziki wa Injili wote hapa nchini ambao wameona walitoa kazi nzuri kwa kipindi hiki cha kuanzia Januari mpaka Desemba 2024, basi watakapotangaza kinyang'anyiro hicho, watakapofungua zoezi hilo la kuwasilisha hizo kazi, waziweze kuziwasilisha ili sasa tuweze kupata wale wasanii ambao walifanya vizuri katika muziki wa Injili. Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tuko pamoja na wenzetu wa Mahali Sokoni kuhakikisha kwamba tunapata wasanii ambao ni mahiri kabisa katika muziki wa Injili. Tumejipanga na hata kwenye hizo tutakapofika sasa siku ya uzinduzi, nafikiri vyote hivyo sasa tutajua ni tuzo zinawagusa wakina nani, si hapa na watu gani. Kwa hiyo manake nikianza kuzungumza sasa, manake hata siku ya uzinduzi yenyewe itakuwa haina maana, lakini hayo yote tumeyafikiria na siku ya uzinduzi yatafanyiwa kazi na mtajua nani ni nani na watu gani ambao watashiriki. Kwamba kumekuwa na mchakato mrefu, lakini kama nilivyosema tutakuwa na ile kamati ya screening, lakini tutakuwa na kamati ya academy ambayo kwenye academy tutakuwa na watu mahiri kwenye eneo la muziki ambao sasa watachuja wale watu ambao wasanii ambao wameonyesha kazi zao, na baada ya kuchuja sasa ndio tutakuja na listi ya nominees. Na hata namna huo mchakato namna gani utafanyika kwa uwazi, ili kila mtu sasa aweze kwamba atakapotangazwa mshindi tuseme kwamba kweli huyu ni mshindi ambaye alistahili. Kwa hiyo ni kwamba hapo kwenye huo mchakato uko vizuri, na tunakuta kwamba hata utaratibu wa upigaji kura maana yake ni kwamba wananchi watapiga kura, lakini tutakuwa na jopo la majaji ambao ni watu mahiri sana kwenye sehemu la muziki ambao sasa wao wataangalia kwenye utaalamu ili tuweze kupata mshindi ambaye anastahili.